Halo.
Hello. Mimi ni dokta. Nadhani unatambua nina picha zako za uchi. Oh, mimi ninachohitaji mapenzi na wewe. Natambua wewe ni mke wa mtu. Ukikataa na posti picha za uchi tuliofanya mimi na wewe hospitali, na mume wako ndo atakuwa wa kwanza kuziona. Sina mengi zaidi ya hayo. Nakupa location nilipo. Naomba uje. Baada ya dakika 5 uwe umeshafika. Sawa? Mwah. Aliyekupigia simu nani? Sinaongea na wewe. Aliyekupigia simu nani?
Mwanangu Posho,
Mama.
huyu mwanamke hakufai mwanangu.
Kwa nini mama nifai?
Toka ulivyomuoa mwanamke huu mwaka wa 5 sijapata mjukuu.
Lakini mama, uzazi ni majaliwa.
Hakuna cha Majaliwa wala Kikwete. Huyu mkeo ni tasa, anajaza choo tu na kula bure. Mi nataka wajukuu, na inatakiwa uoe mke mwingine. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sio unamng'ang'ania ng'ang'ania tu mwanamke asiyokuwa na faida. Umenielewa? Nataka uoe mke mwingine.
Mama, sawa, nimekuelewa.
Mume wangu, nimekusikia mnaniongelea we na mama yako, na unataka uoe mwanamke mwingine kwa sababu mimi sijakupatia mtoto.
Kwani uongo? Kweli tumekusema. Wewe unazaa? We tasa, huna faida yoyote. Hata mjukuu tu wa kujilingia mimi mwenyewe sina. Sasa mwanamke gani huna faida? Unajaza choo, unamaliza pesa za mwanangu ambazo hazina hata manufaa yoyote. Na mimi nataka nicheze na wajukuu, niende nao hadi gengeni, natamba na wajukuu, lakini hamna. Nahitaji wajukuu. Kwanza sikupendi. Sikupendi kabisa. Mwanangu naenda zangu kwenye vikoba. Nikija mshenga ndoa. Upo nyonyo?
Amoni rafiki yangu, nimekuja kwako, kuna jambo linanitatiza sana. Najua nina miaka 5 sasa, hata mtoto sina. Ili jambo linaniuma, linaniuma, linaniuma sana moyoni mwangu.
Sasa ndugu yangu, tatizo ulishaenda hospitali ukajua tatizo ni nini?
Mimi sina tatizo. Yaani mimi nenda hospitali, sina tatizo lolote. Tatizo nalo mke wangu.
Wewe una uhakika gani mke wako ndo mwenye tatizo? Kama ni wewe?
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe nadhani unanijua sana. Mbona mimi napiga show fresh tu? Na lingine nimechoka kumwanga na mama. Mama anataka mtoto. Mjukuu unajua, akikaa pale bibi, bibi. Kitu kinachomuuma, mimi nakosa la ndugu yangu.
Hapa ni kweli rafiki yangu, lakini wewe unasemea swala la show. Unajua show hata ng'ombe anapiga show. Je, mbegu zako ziko sawa?
Pia acha nioe mke mwingine, alafu tutajua tatizo mimi ama ni yeye.
Shogangu, vipi mbona umekuwa mnyonge? Sio kawaida yako, sijakuzoea kuwa hivyo. Shida nini kipenzi?
Rafiki yangu, we acha tu, yaani sina raha kabisa na ndoa yangu.
Kwa nini?
Si unajua tena huu mwaka wa 5 sijabahatika kupata mtoto. Kwa mamangu mkwe, yaani kila kukicha anaamka na mimi uzai, tasa, yaani maneno yote ananiita. Yaani hapa nilipo sielewi, nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Pole kipenzi, usijali, ndo changamoto za maisha na changamoto za wakwe zetu. Yaani wewe usijali sana kipenzi changu. Hata mimi na mamangu mdogo aliolewa akaachwa, wazazi wakawasuluhisha, walivyowasuluhisha wakarudiana, walivyorudiana basi yule mamangu mdogo kuna daktari akaelekezwa, tukampeleka. Tulivyompeleka tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi ana watoto watatu na yupo kwenye ndoa yake anadumu. Sasa mimi nitampigia mamangu mdogo tuongee na yule daktari nikupeleke.
Unajua mimi mwenyewe nakaribia kuachika.
Kivipi?
Mama mkwe anataka mtoto wake aoe mwanamke mwingine ili apate mjukuu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kama huyo daktari kweli yupo, naomba ufanye mpango niunganishe naye, maana ndoa yangu ipo hatiani.
Habari dokta.
Salama. Bila shaka sio mgeni katika macho yangu.
Ya, ndo mimi hapa. Nilikuja kipindi fulani na mamangu mdogo.
Na huyu ni nani yako?
Huyu ni rafiki yangu, nimemleta na yeye umcheki.
Okay. Naona na huyu tatizo lake lile lile kama mama yako mdogo.
Ni lile lile la mamangu mdogo, ndio maana nikaamua nimlete hapa.
Sawa, hakijaribika kitu. Sasa huyu kuna vipimo natakiwa nimpatie. Kwa hiyo naomba utuache kidogo nimfanyie vipimo, alafu nitakuita uingie.
Haina shida dokta.
Haya, sawa.
Haya, inshallah.
Sasa nifate.
Nifateni.
Nimemfanyia vipimo vya kutosha. Anaonekana huyu ana matatizo kama yale ya mamako mdogo. Kwa hiyo huyu inatakiwa aanze kliniki kesho.
Kesho hiyo?
Ndiyo, inatakiwa kila baada ya siku 2 aje kliniki kwa ajili ya matibabu. Sawa?
Sawa.
Karibu ukae. Sasa leo wewe ndio unaanza kliniki. Kwa hiyo kuna dawa inatakiwa umeze ili upate kuwa na uzito mzuri. Shika hicho kidonge cha kumeza. Unameza hicho ndo tunaanza tiba, kwa sababu hata yule aliyokuleta mama yake mdogo alianza hivyo hivyo. Hatakiwi umeze na maji mengi. Usinywe maji mengi.